Ya Mwananchi, tunaangazia maoni ya Wakenya kuhusiana na jinsi ambavyo uchaguzi wa Agosti 9 ulivyofanyika. Na kama anavyotathmini mwanahabari wetu Charlene Mwende, Wakenya wengi wamewasilisha kutosheka kwa matokeo ya urais yaliyotangazwa siku ya Jumatatu.
Ni siku moja tu baada ya mwenyekiti wa tume ya mipaka na uchaguzi Wafula Chebukati kumtangaza Daktari William Ruto kama rais mteule na kuhakikishia Wakenya kuwa uchaguzi wa Agosti 9 ulikuwa wa usawa na haki. Lakini je, maoni ya Wakenya ni yapi?
This time around, the elections were fair, free, and everything was okay. Even the arithmetic, the adding and the verification, it was in the open. It was not in hidden anywhere. And we remember even the chairman saying that you can do the arithmetic from your home if you have the capacity. So it was not for the chosen few or like the previous time where you didn't know what was happening. You're just given whatever has been sorted out already.
Election imekuwa fair, hata hatujawahi ona election kama hiyo. Tumefurahia sana. Chebukati kwanza inafaa endelee na election.
Nimefurahia sana na hii election, imeisha poa, tumekubali Ruto, hatutaki mambo ingine.
Uchaguzi ilikuwa inaendeshwa kwa njia ya amani na utaratibu. Zaidi ya yote tunasema yule ambaye amechukua uongozi apewe nafasi afanyie Wakenya kazi.
Zimekuwa fair kabisa kwa sisi tulikuwa tunafuata Chebukati, but zile zote alitupea ni za ukweli. Hao wengine walikuwa wanapingana, hizo tu ni propaganda.
Elections yenye tumeona hatukufurahia. Kitu ya kwanza tumeona walianza mapema wakisema ati papa ameibiwa, na hiyo wakanyamaza, na tumeona Chebukati ametangaza ati Ruto amepita, na hatukuona kama ni ukweli.
Me, I think those guys, they are not honest because they were there from day one up to the end. Why didn't they raise the issues from day one when the verification was going on? Why wait when everything has been done? Then is when they are raising up the issue. To me, they are not genuine. It's just maybe crocodile tears or something else.
Ni propaganda. Final ilikuwa Chebukati ndiye alikuwa anasimamia uchaguzi. Wale walikuwa wamehongwa na hatukutaki mambo zao. Election iliambiwa na Chebukati na sisi Chebukati vile aliamua ameamua. Hatuwezi rudi nyuma.
Hakuna kura imeibiwa, kila kitu iko sawa. Serikali iko sawa. Wacha
Taka umewekwa kwa mitandao, kila mmoja aliona. Kwa hivyo tunaomba serikali, watu wote watulie, turudi kwa makazi tukifanya kazi yetu na amani idumu nchini Kenya.
Ni baadhi ya maoni ya Wakenya, wengi wakionekana kutosheka na jinsi ambavyo uchaguzi ulivyofanyika. Charlene Mwende, LookUpTV, Nairobi.